Hello, habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa karibu sana, na kama ni mwenyeji asante sana kwa kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike chai ya maziwa yenye viungo na yenye ladha. Na kwa vile nimetumia viungo mbalimbali, naweza kusema ni chai dawa pia. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi ambavyo mimi napika chai yangu. Kwa kwanza hapo nina viungo ambavyo nimevitumia kupikia chai yangu na mdalasini, bay leaf, iliki, karafuu, tangawizi, star anise. Nimetumia pia mchaichai na majani ya chai. Majani ya chai sio lazima, ila mimi nimetumia, sikutaka chai yangu iwe nyeupe. Na kwa vile chai yangu ni ya maziwa, basi hapo nina maziwa lita 1. Kwenye sufuria ya chai nimeweka viungo nilivyokuonyesha, nimevitonga tonga kidogo, sikuvisaga sana, ili nisichemshe kwa muda mrefu, nipate harufu na ladha mapema. Nimeweka bay leaf au jani la mdalasini kwa ajili ya harufu, ukipata bichi itakuwa vizuri. Kuna viungo ambavyo sikuvisaga au sikuvibonda, kwa hivyo nimeviweka vizima vizima. Nimeweka pia mchaichai kwa ajili ya kale kaharufu kake kazuri na ladha, lakini pia mchaichai unasaidia kwenye magonjwa ya moyo na mfumo wa mkojo. Nimeweka tangawizi ambayo nimeisaga kwa ajili ya kuchangamsha chai yangu isipooze, pate harufu nzuri, lakini pia tangawizi dawa ya mafua. Nimeweka majani ya chai ili nipate rangi ile ya chai, sikutaka maziwa yawe meupe tu, au sikupenda chai nyeupe. Baada hapo nimeweka maji kikombe kimoja na kwenda kuchemsha haya maji ili yaachie humo ladha na harufu nzuri. Na maji yalipochemka ndio nimeweka maziwa hapo. Kwa hiyo sasa hivi nitayapika haya maziwa mpaka yaive. Nitachemsha mpaka yaive vizuri, na nitajuaje kama yameiva? Basi mimi nitasubiri yapungue kama 20% hivi, yasipungue sana, yasikauke, kama 20% hivi, na pia nitayaonja. Kukiwa hakuna harufu ya maziwa, basi maziwa yangu yatakuwa yameiva vizuri. Hapa nimeweka sukari kwa ajili ya ladha au utamu wa chai sasa, kwa ajili ya ule utamu, na kama hautumii sukari usiweke sukari. Na kuhusu viungo, unaweza kama hauna star anise unaweza kutumia mdalasini na iliki ambavyo tumevizoea kwa ajili ya harufu na ladha nzuri. Lakini pia mdalasini na iliki inatibu au kuzuia magonjwa ya presha na kulainisha ngozi. Lakini mimi napendelea kuweka star anise kwa ajili ya ladha tofauti na niliyoizoea na harufu tofauti na niliyoizoea. Lakini pia star anise inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, matatizo ya upumuaji, matatizo ya homoni na kuimarisha kinga ya mwili. Na viungo vyote vinapatikana kwenye maduka ya viungo. Ukikosa kwenye maduka ya kawaida, basi kwenye maduka ya Wahindi au Waarabu utavipata. Nimepika chai mpaka imeiva vizuri, na ilipoiva nimeitoa hapo na kuja kuiweka kwenye hilo jagi hapo. Unaweza ukaweka kwenye chupa kwa ajili ya matumizi, au unaweza ukasave direct kwenye vikombe. Kwa hiyo mimi chai yangu ilikuwa ipo tayari na ilikuwa ipo kama hivi. Ilikuwa chai nzuri, chai tamu sana. Kama bado hujasubscribe au mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Chai yangu mimi ilikuwa kama hivyo. Naisave sasa kwenye vikombe kwa ajili ya kunywa. Ilikuwa chai tamu sana, inanukia vizuri, yani inanukia vitu mbalimbali ambavyo huwezi kuvisema. Chai unausikia kwa mbali, unasikia katangawizi kanawasha kwa mbali na kananukia, mdalasini, iliki zinanukia, yani ilikuwa chai nzuri sana. Ilikuwa chai tamu sana. Ilikuwa kama hivyo. Basi ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau ku like, comment, kushare, kusubscribe, na inaendana na kitafunwa chochote. Chochote kile unaweza ukanywa. Basi nakushukuru kwa kuangalia, hadi wakati mwingine. Kwa heri.